Langu ni hivi.
Ndio. Kabla ya kutumia hizi dawa, wakati natumia ARV na nilivyoanza kutumia ARV,
Yes. Yaani
nilivyoanza kutumia hizi dawa.
ARV na zinginezo zozote kama zipo.
Sawa, ni ARV tu, yeah, ambayo nameza pamoja na Septrin.
Okay. Huko. Okay, na huku kwa Msigwa.
Ndio, ndio,
Swali langu, ukikaa mwenyewe unapata picha ipi? Kwa sababu mwili ni wa kwako.
ndio.
Kila maharage unajua yanapokunufaisha. Kila mahindi unajua yanapokunufaisha. Kila maharage na mahindi, kipi unaona kwa umri wako, kwa taaluma yako, unaona kabisa hichi nafarijika zaidi ni kila wali maharage kuliko ni kila wali na samaki? Ndio target ya swali langu.
Swali lako nalielewa, lakini nashindwa kujibu kwa sababu sikustop kutumia ARV, ila nilikuwa
Bado hujanielewa. Nirudie tena mara ya mwisho kuuliza.
ndio,
Wakati unatumia ARV, sawa?
yeah, yeah,
Si unajijua hali yako ikoje?
ndio,
Au kama kuna dawa yoyote uliwahi kutumia, mwili wako si unaujua?
exact.
Sasa wakati unatumia 4A9 una uwezo wa kutofautisha kati ya mwili wangu ulikuwa hivi wakati ninatumia, nachanganya sasa mwili wangu uko hivi. Ndio hiyo target ya swali langu.
Hiyo kuna nimeona of course big improvement, yani kiafya nimeona big improvement na kuna more.
Ukisema big improvement ni unamaanisha nini kwa maana ya uhalisia? Maana umeona tofauti kubwa, tafsiri yake ni hiyo. Lakini mimi nikuelewe nini? Pole sana. Tizama kipimo chako,
Kuna mstari mmoja.
maana yake ni negative. Kwa hiyo nimekutibu kwa muda wa siku 20 na ngapi ambao umesema umetumia dawa yangu kwa muda gani?
Nilianza, nimemaliza Jumamosi 3,
Kwa maana wiki tatu.
wiki 3,
Wiki tatu maana yake ni siku 21.
ndio.
Okay, ukipiga hesabu ya miaka ulioishi na huo ugonjwa na ukapiga hesabu 21, tena tumeweka damu nyingi sana kinyume na maandishi ya aliotengeneza kipimo. Nilikuwa nataka kuona damu nyingi sana.
Umeweka kivipi?
Kuna kipimo kinatakiwa kuweke drop moja.
Aha, aha,
Kwa tumezidisha.
ndio,
Ina maana kama virus alikuwa akajificha kwenye damu ingereact tu,
ndio, ndio,
lakini haijareact kwa kuwa na 100% nimefanya vizuri.
asante,
Kwa hiyo turudi kwenye swali langu ambalo sijapata jibu kutoka kwako ili tuendelee. Kwanza tumemaliza kesi yako, imekwisha.
asante,
Sasa ni mahaba yako kuendelea kula ARV au kutafuta utaratibu mwingine. Huko mimi sipo.
sawa,
Kesi iliyokuleta kwangu ni kupata negative.
ndio,
Tumeshaikamilisha.
asante sana, asante sana. Mungu akubariki sana dada, asante,
Asante sana. Kaa tu.
thank you, asante sana,
Kwa mimi nakupa miezi 3 ya masharti mawili. Sharti la kwanza, tuwe likizo kwa mahusiano. Na sababu ya kufanya hivi ni kujiridhisha hakuna chembe yoyote iliyobaki hii, lakini tunatakiwa tutumie mara hii kwa sababu mwili ulikuwa kwenye changamoto. Tunaupa ushirikiano kwa kuimarisha mfumo wa kinga ili kama kuna changamoto yoyote iwe haipo. Kwa utaitumia kwa muda wa miezi 3. Baada ya miezi 3 Tutakutana tena, tutaweka damu kwenye kipimo, ikitoa mstari mmoja, mimi na wewe sina sababu ya kukutana kwenye swala la HIV, isipokuwa kama nitaulizwa, na inawezekana nikaulizwa kwa sababu mbili.
Asante sana.
Tuko pamoja? Lakini sababu ya kwanza, mtu anaweza akasema, Msigwa, nimepima sehemu fulani nimeambiwa positive, na wewe ulinipima tukapata mstari mmoja. Inakuja swali la kuuliza, kwa nini damu yangu kwenye kipimo hichi imetoa mstari mmoja, huku inatoa mistari miwili? Swali kama hili nikiulizwa, nitaanza kuuliza, uliweka kidole gumba kwenye mfumo mpya? Ukiwa umeweka, kuna maswali mawili. Swali la kwanza, umejipiga muhuri au umejipiga kamba, au kama mtu anaofuga mbuzi, mbuzi hawezi kujifungua ile kamba mpaka aliyemfunga amfungue.
Amen. Amen.
Nadhani kama nimeeleweka vizuri.
Sawa sawa.
Sasa nitauliza swali hilo, lakini swali la pili, ufafanuzi. Sasa nitamwambia kwanza, hakiki kipimo ulichokisoma, yani ulichopima. Damu yako umetoboa, umeweka mezani, umekuja mstari mmoja. Nitakwambia thibitisha unachokisema, si fulani kanambia, kwa sababu Tanzania tuna lugha hiyo, fulani kasema, no fulani kasema. Thibitisha unachonambia. Nitajibu hivyo. Lakini swali la pili, yani jawabu la pili kwa swali hilo, kuna Unigold ziko aina mbili. Kuna kampuni iko nchi fulani ya wakubwa ambayo ndio inatengeneza Unigold, na kuna kampuni imetoa leseni ya kutengeneza Unigold iko nchi fulani ya wakubwa. Sasa kampuni moja ukiwauliza, wao wanakujibu bila wasiwasi wowote. Kampuni nyingine ukiwauliza kwa nini maji yana expiry date yake, boxi ina expiry date yake, kipimo ina expiry date yake, hawakupi jibu. Lakini chemical iliyokuwa ndani ya kipimo fulani, ambapo singependa kutaja jina, na chemical ya ARV ikikutana ina react. Sasa mgonjwa anatakiwa ajue anatumia kipimo gani. Linaweza likajengeka swali ambalo sio la maana sana, lakini ni swali. Mbona huyu ni positive, mbona huyu ni negative kwenye kipimo hicho hicho ambacho kipo,
Sawa.
ambacho sisi tunawapima watu? Aliniuliza profesa mmoja ambao si ningependa kutaja jina lake, nikamwambia ningelikuwa na uwezo wa kushauri, kama ningeombwa kushauri, ningemwambia mtu kabla hujaenda kupima HIV ungejaribu kupima vitu vitatu au vinne. Kwanza, mafuta. Pili, acid, sumu katika mwili. Kama ni mwanamke ningemwambia ukiwa mjamzito si ningekushauri, lakini hili wenzetu wa hospitali fulani hapa kubwa wamesema, wameliunga mkono kuwa ukiwa mjamzito mwili una react. Sasa ile ina react inaweza ikaonesha kwenye kipimo ambacho kina udhaifu, sawa.
Ndio.
Kwa hiyo viral load, ukiwa damu haionyeshi na mstari ukiwa haupo, Hatuna sababu ya kumwambia mtu huyu aendelee kula vidonge, isipokuwa tuko pamoja, maana nisije tukaongea, maana hatuko pamoja.
Sawa sawa sawa.
Unanielewa vizuri ninachokiongea.
Okay.
Kuna lugha tena, bahati mbaya lugha hizi wanaongea watu walioenda shule.
I see.
Virus wamevaa gamba, virus wamejificha. Mimi niliuliza baada ya kuulizwa na wakubwa, Msigwa, wataalamu wanatuambia virus wamevaa gamba. Ukiacha ARV kuna wakati wanarudi wanaua, kwa sababu umeacha ARV. Msigwa, unatuelezaje juu ya hili? Nilijibu hivi: kwanza nasikitika kuona mtu anaokabidhiwa dhamana anaongea lugha za mitaani.
Sorry my God.
Hii kwangu ni masikitiko. Lakini muasisi wa chombo hichi ambacho kinapambana na HIV, na ndio sera yenyewe ilivyo, sijui kama wamebadilisha, maana sasa hivi sisomi sana sera za nini. Unapokubali kula ARV, tafsiri yake umekubali kuua mfumo wa kinga zako, unaishi na spare tire. Utakapoacha spare tire, maana yake gari haiwezi kwenda,
Majanga moja kwa moja.
au kila mtu atakushangaa kwa sababu tairi hatimaye gari itasimama. Sasa unapoingia kwenye mfumo huo, ndio maana Brigedia Rupogo alisema kabla mjaenda kula ARV, tafuteni ufumbuzi. Mkikosa ufumbuzi ndio mwende mkae, kwa sababu mtakuwa hamna njia. Kwa kichochoro kingine walichotengeneza wenzetu, na sio kichochoro, ni mfumo wa uzalishaji. Na ndio sasa hivi mtakwenda kwenye sindano muda si mrefu.
Mfumo wa uzalishaji.
Kwa sababu wewe ukiondoka kwenye mfumo, maana yake soko linapungua. Kwa maana mgonjwa, kiwanda tutafunga, kwa sababu sasa tunatengeneza dawa, wagonjwa wapo kwa sababu gani?
Oh,
Sasa utapotaka kuja kuniambia Msigwa mimi nimeonekana positive, lazima uwe na vielelezo, sio story tu fulani kaniambia mimi positive. Ujipange kunithibitishia kuwa wewe ni positive. Usiniambie tu daktari kaniambia mimi bado niko positive. Hapana, sintofurahi, nitakaa kimya kwa sababu, lakini ukinithibitishia kwangu mimi itanipa challenge nzuri kuona la, kwa nini huyu mtu amekuwa tena positive. Lakini baada ya masharti mawili ukiyaheshimu hayo. Sharti la kwanza, kupumzika mahusiano kwa muda wa miezi 3. Sharti la pili, vitu vyote vyenye alcohol visitumike, kwa sababu vinasaidia. Kwa mfano pombe hizi zinaleta sukari kwenye damu. Kwa hiyo tunataka tujihakikishie miezi 3 mtu yuko damu haireact kwa kitu chochote. Baada ya hapo sasa mimi na huyu mtu tunakuwa tumefunga mkataba wetu. Kwa hiyo inategemea sasa mtazamo wake na nini yake. Kwa hiyo nafikiri nimeeleweka vizuri.
nashukuru sana, nashukuru sana dokta.
Kwa hiyo
Analysis zako ziko beyond the sky limits. Ni analysis kubwa ambapo pengine hata professionals wengine hawana uelewa. Na haya mambo mimi Dr. Msigwa nilipokuona kwenye YouTube, mara ya kwanza nikajaribu kupata namba yako sikuiona. Nikaja nikakutana tena na clip yako nyingine ulivyokuwa naelezea kwamba kuna ufumbuzi wa hivi vitu na hizo ARV zinaua mfumo wako wa kinga. Kwa hiyo hutoishi bila madawa. Kwa hiyo uhakika wa kinga yako wa asili unakuwa umeifuta kwenye maisha yako. Sasa Bahati nzuri hiyo clip ya pili ndio nikapata namba, ndio nikaweza kukupigia. Nashukuru Mungu. Na mke wangu anatumia, ila akinywa maji ya vuguvugu yale lita 1 anatapika, anashindwa. Na frequency ya kutumia nayo mara ameenda huko mara huko, wakati mwingine ana misimisi, lakini mimi nikawa natembea na machupa yapo kwenye gari mle. Unapofika every 12 hours na kunywa, every 3 hours, every 6 hours ile na kunywa, na kama niko ofisini mida kama hii na kunywa yale maji ya moto yale. Ikifika baadaye ndio watu hao wanaanza kunywa hii, hata kama ni ya baridi, lakini imetanguliza maji ya moto. Kwa hiyo mpaka sasa hivi iko mule, kwa hiyo ndio kama nikifanikiwa kufika nyumbani mapema nikawa napasha moto. Kwa hiyo nashukuru sana Dokta, nashukuru sana, ni neema kubwa. Niliwahi kumpigia daktari mmoja wa Muhimbili miaka ya nyuma kwenye 2014 hivi, aliponya watu wengi. Bahati mbaya nilipopiga ile simu alipokea, akapokea, sijui ni ndugu yake, sijui mke wake, wakanipa bahati mbaya. Unajua hivi visa hivi, akawa amepigwa vita, walijua wenyewe walimfanya nini. Kumbe alisha sasa, sijui alifariki, sijui alimuua, lakini akasema kwenye simu daktari amefariki. Sikutafuta tena tibabu.
Na ni vizuri, unajua ni vizuri kusafisha damu. Sisi tunatafutwa kwenye sumu, tunatafuta kwenye maiki.
Oh, Jesus.
Ndio maana unaona na limao yangu hii, limao kila wakati nakunywa, so limao inaua sumu, sumu ya mikono, sumu ya kinywa, sumu ya kila aina. Kwa hiyo wenzetu wanatutafuta katika mifumo hiyo, lakini wewe leo utalala vizuri kwa sababu umeteseka na mavidonge kwa muda mrefu na umepata neno negative. Naamini kuna imani yako na sala zako hutomtupa Msigwa.
Sana sana, ni ndugu wangu wa damu wa maisha
Sasa Mungu atakusikia.
kabisa
Hilo sio na mashaka nalo, kwa sababu wanaomba
kabisa. I have to.
ni wengi, kwa sababu ugonjwa huu unawanyima watu kwanza uhuru,
Ndio,
unawanyima amani.
sawa,
Kwa hiyo mtu anapopata uhuru wa kuondokana na vile vifungo, umshukuru Mungu na umuomba Mungu.
ndio,
Lakini ile amani ya mtu akipata, mambo mengi
sio amani tu, mambo mengi inawanyima watu uchumi.
yanakuwa ni vizuri. Ina vitu vingi sana.
Mtu ana shida hospitali, amelazwa,
Na inaharibu afya ya mtu. Kama hivyo mtu anakuambia bwana, umekula nini?
inaharibu afya ya mtu.
Mbona unaanza kunawiri? Manake huko nyuma sura yako ilikuwa kidogo ina changamoto.
Yes.
Kwa hiyo
Alafu pili, inawanyima watu amani na tuseme uhuru.
Hasa uhuru. Uhuru ndo kitu kikubwa sana.
Na pia inawapokonya watu heshima,
Yes, heshima ndo kitu kikubwa. Maana unajua hata mtu akitaka kuoa, akishaambiwa tu bwana wewe mwenzetu una mistari miwili, na mwingine hawezi kusema kwa sababu anajua akimwambia mtu yule mtu anaweza akakimbia.
inawapokonya watu heshima.
Kwa ule uhuru haupo.
Ndio.
Haupo, na hilo ni tatizo kubwa sana.
Heshima.
Heshima haipo, ni kweli, ni kweli.
Yaani watu wanakuambia tayari huyo anaelekea kaburini huyo.
Changamoto kubwa sana. Mwambie mama atumie dawa vizuri ili naye awe huru.
Ndio. Amina, amina.
Kwa hiyo msihi, zungumza naye taratibu, aige mfano wako, anaweka kwenye chupa, fika sehemu anakunywa, anaendelea ili afungue.
Thank you. Sawa, sawa, sawa. Ndio, ndio, ndio. Sasa mimi nikawa namwambia Daktari Msigwa amesema tunywe maji lita 1 ya vuguvugu, alafu tukakae 1 hour ndio tunywe dawa. Mimi naamini kwamba maji yale ya vuguvugu yanapenya.
Alafu pili, Alafu pili inaweka access ya dawa,
Yanapunguza uchafu. Yes, sawa sawa, vizuri.
na unapokojoa mara kwa mara unaondoa vidudu.
Ndo Ni kuzungumza naye tu, ukizungumza naye taratibu, nafikiri anaweza akakuelewa.
Namwambia sio lazima lita moja,
Ah. Hapana, kidogo kidogo tu.
Hata baada ya dakika 5. Alafu psychologically accept the drink. Don't see that as a punishment.
Sawa sawa.
See it at a life reserving and life saving drink. Enjoy it though it is tasteless.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Kabisa.
Ni kuzungumza naye tu, nafikiri mtazungumza naye.
Nashukuru sana. Kwa hiyo.